Leo unaamka asubuhi, unaposti picha Instagram, unaweka video TikTok, unaweka YouTube, lakini kesho hupo tena, umeshafariki. Swali, je, hivi YouTube yako, Instagram yako, TikTok yako zitaishia wapi? Kwenye video hii ya leo nitakwambia jinsi ambavyo akaunti zako za MitandaoYaKijamii zitaishia. Na kwenye hili kila mtandao unakuwa una sera zake au una taratibu zake, lakini nitataja baadhi ya mitandao ambayo ni maarufu sera zao zikoje mtu akifa. Naomba nianze na Facebook. Facebook hawa wao, mtu anapofariki wanaiandika akaunti ya yule mtu aliyefariki memorized in account, maanake ni akaunti ya kumbukumbu. Swali, je, watajuaje kama umeshafariki? Facebook wanaweza kushuku, hawana uhakika kama huyu mtu tayari ameshafariki, na wao hawawezi kutangaza moja kwa moja kwamba ameshafariki. No, wao wataiweka hiyo akaunti yako kwenye memorized in account ikiwa muda mkubwa sana akaunti hiyo haijatumika. Jambo la kuzingatia kwenye akaunti yako ya Facebook, Facebook wameleta kipengele kinaitwa legacy contract. Maanake hapa unachagua mtu ambaye atakuja kudhibiti akaunti yako wakati ukiondoka duniani. Kwenye Facebook wapi unaweza kuweka account legacy? Njoo kwenye mtandao wako wa Facebook, fungua hapo, halafu shuka chini upande wa kulia utakuta menu, nabonyeza menu, ingia setting juu hapo. Ukifika hapa andika personal, okay, personal detail. Imekuja hiyo hapo ya kwanza, personal detail, utafungua hapo. Ikishafunguka hapo zitakuja taarifa za akaunti yako, kama umeona contact information. Chini kabisa kwenye account ownership and control unaingia hapo. Ikisha hapa unachagua, je, akaunti yako ikae kwenye hali gani wakati ukiondoka, iwekwe kama kumbukumbu au ifutwe. Utachagua moja katika hayo. Sasa tuende kwenye Instagram. Mpaka muda huu tunazungumza mimi na we, hakuna setting ya legacy contract kwenye Instagram, ijapokuwa Instagram na Facebook ni kampuni ziko chini ya taasisi moja au ni taasisi ambazo ziko chini ya kampuni moja. Maana yake nini? Unapofariki ukiwa na mapicha yako Instagram, mavideo yako Instagram, yataishia huko huko na hakuna atakayepewa access ya kufanya kitu chochote kwenye akaunti hiyo ya Instagram. Ukifa unaacha kumbukumbu zako huko. Niende kwa Google, ikisha nije niangalie TikTok na WhatsApp kwa kumalizia. Nikisema Google maanake nakusudia akaunti zote hizi, ya YouTube, ya Gmail, ya ile Google Drive, zote zina sera hii moja, ni zote ziko chini ya huyu Google. Kwa hiyo nazungumza issue ya Google. Google wao wameweka kitu kinaitwa Inactive Account Manager. Maana yake ikiwa huyu anaendesha hii akaunti hayuko active. Hii ni lugha imetumika tu kidogo, lakini maana yake halisi ni kwamba mtu huyu akiwa hayupo duniani. Sijui kwa sababu gani wameandika hivi, labda wenzetu hawaamini kwamba mtu anakufa. Huko sio sehemu yangu, lakini kwenye hiyo kipengele imeandikwa inactive account manager. Hii maana yake ni hii. Ngoja tukaangalie kidogo inakuwaje.
Kuweka hiyo inactive kwenye akaunti yako ya Google ambayo kuwa na hiyo YouTube yako inatumia email hiyo hiyo moja. Ukirekebisha email hii, basi na mambo yote yanayohusiana na Google basi itakuwa yamekaa sehemu yake. Unaenda kwenye sehemu yako ya browser, unaandika myaccount.google.com/inactive na unabonyeza hiyo, unaipeleka. Ikisha itafunguka chini utakuta alama inakwambia start, utaingia kwenye start. Ukiingia kwenye start, chini hapa tena utakuta kialama cha kalamu ya kwanza. Hii alama hii ya kwanza inakwambia ikiwa akaunti yako haikutumika kwa muda gani, labda miezi 18, unaweka okay. Chini hapa namba yako ya simu, unaweka namba yako ya simu kwamba ikiwa haikutumika, je, wapi Google wasiliane na wewe, utaweka namba yako ya simu. Na chini hapo ni email kama kawaida, email zako unaweka like, alafu chini mwisho una next. Ukisha next unakwenda sehemu nyingine inakwambia add personal. Hapa unatakiwa uongeze watu 10 ambao watatumiwa message ikiwa account yako ikiwa inactive. Yani ule muda ambao account yako imeshafika kwenye inactive, watumiwe message au email watu 10 wapewe taarifa. Utawajaza hapa, ukibonyeza unatakiwa uweke hizo email zao, utaziweka hapo.
Alafu chini kabisa unaweka kuna neno imewekwa set auto replay. Je, unataka kuweka auto replay? Manake watu wakikutafuta ikiwa wewe umeshakufa wajibiwe message fulani, labda huyu mtu ameshakufa au hii account haitumiki, una set hapo, kisha una next, kisha next. Mwisho huku inakwambia decide kitu gani, yani ndio hatua ya mwisho, kitu gani kiamuke. Maanake nini? Je, baada ya kufanya hatua zote hizo, ikiwa akaunti yako iko offline miezi 8, miezi 18 na namba 10 tumeshazitumia message kuhusu inactive yako, hakuna mtu aliyejibu, kifanyike kitu gani? Chini ukiangalia hapa kuna sehemu ya kuruhusu tiki hapa. Ukisharuhusu tiki, una renew plan, unarejea kusoma zile hali ilivyo, ikisha hali imemalizika. Maana yake nini? Ikiwa umefariki, Google watafuata utaratibu ulioweka, watasubiria baada ya miezi 18, watawatumia ujumbe watu wako 10. Ikiwa hakuna kilichotokea, wataweka ile ambayo kwa hatua ya mwisho umeiweka kwamba ni kufuta hiyo email, na wao wataifuta moja kwa moja. Ikifutwa email, na akaunti yako ya YouTube itakuwa nayo imefutika.
Hiyo ndiyo Google utaratibu wao, vipi mtu akifariki akaunti zako zitaishia. Sasa naomba nende moja kwa moja kwa TikTok. Kwa bahati mbaya sana, mpaka muda huu tunazungumza, TikTok hawana access ya kumpa mtu kitu chochote anapofariki mteja wao au mtumiaji wao wa mtandao wao. Jamani, tunapotumia TikTok tuwe makini sana, kwa sababu hawana sera mbadala. Ukiondoka duniani, kama ulikuwa unafanya vituko kwenye mtandao, vituko vyako vitabakia huko huko, na kama ulikuwa unafanya mambo mazuri yatabakia huko huko. Kinachoweza kufanyika, mtu wako au familia yako wanaweza kuripoti kwenye sehemu ya ripoti pale, wakaripoti kuhusu hiyo akaunti. Hivyo TikTok wana hiari yao kuikomea hiyo akaunti au kuiacha, ni kwa sababu hawana sera rasmi. Kwa hiyo unaweza kuripoti kwamba mtu ameshakufa, wakaikomea akaunti, lakini unaweza kuripoti wasikomelee. Na mara nyingi sana, kwa sababu kuna interest za kibiashara hapo, mara nyingi sana akaunti hiyo haikomewi. Hiyo ni TikTok jamani. Jamani, tuwe makini sana tunapotumia TikTok. Ikiwa unatumia TikTok, basi la kukushauri na kushauri, weka password zako sehemu, mpe mtu unayemwamini, ili ikitokea ukifariki, kama kuna jambo ambalo hili kimsingi linahitajiwa kufutwa, basi aweze kulifuta. Na namaliza kwa WhatsApp. Vipi WhatsApp? WhatsApp wanategemea uhai wa namba yako. Ikiwa namba yako ya simu iko hai na kusudia inafanya kazi kwenye simu za kawaida, WhatsApp hiyo itakuwa inafanya kazi kama kawaida. Lakini namba yako ikifutwa kwenye mtandao wa simu, ikiwa haiko hai, na akaunti yako ya WhatsApp inakufa. Maana yake nini? Ikiwa umefariki dunia na ikawa ile namba yako haitumiki tena na ikafa moja kwa moja, na akaunti yako ya WhatsApp inakufa. Ukifa leo, bado mitandao itakuwa iko active na watu bado wataendelea kukutumia DM na kuweka comment. Niambie kwenye sehemu ya comment, umejipanga vipi wewe siku utakapofariki dunia? Je, akaunti yako iishie vipi? Apewe nani au ifutwe? Hii ni Alzenjbary Technology. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe. Bye bye.